Biblia yako kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 15. Tuna mstari mingi ya kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Nitakuwa nasoma mstari mmoja na kanisa linasoma mstari wa pili hadi tutakapofika mstari wa 20. Kwa kufanya hivyo na kufanya nawe pia uwe mfuatiliaji wa kile tunachojifunza Jumapili hii. Amen. Nami ni kanisa tumefika kwenye kitabu cha Waamuzi na nategemea nisikie sauti yako ya nguvu. Naanza mstari ule wa kwanza, Waamuzi sura 15 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi akasema, litaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Kanisa, mstari wa pili.
Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake.
Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti hapo nitakapowadhuru. Kanisa, mstari wa 4.
Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatwaa vienge vya moto akawafunga mbweha
mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mkia miwili.
Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni. Kanisa, mstari wa 6.
Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyo Samsoni mkwewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake
kwa moto. Samsoni akawaambia, ikiwa ninyi mnafanya mambo kama hayo, hakika nitajilipiza kisasi juu yenu na baadaye nitakoma. Mstari wa 8, kanisa.
Akawapiga upeo mapigo makuu sana, kisha akateremka akakaa katika ufa wa jabali la Etamu.
Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieleza katika Lehi. Mstari wa 10, kanisa.
Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi.
Hivyo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliotutenda? Akawaambia, kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Kanisa, mstari wa 12.
Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niambieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia.
Hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Mstari wa 14, kanisa.
Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilikuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake.
Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Kanisa, mstari wa 16.
Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu.
Ongezeni sauti.
Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000.
Mstari wa 17, ikawa alipokuwa amekwisha kunena, Akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramath-Lehi. Mstari wa 18, kanisa kila moja soma.
Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa.
Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pake pale likaitwa Enkakore, napo paa katika Lehi hata hivi leo. Kanisa, mstari wa 20 na wa mwisho.
Naye akawa mwamuzi wa Israeli katika siku za Wafilisti muda wa miaka 20.
Somo letu linasema Mungu atafanya tena. Mungu atafanya tena. God will do it again. God will do it again. Katika sura ya 14, ukiacha sura ambayo tumeisoma yote, sura ya 14, Biblia inazungumzia kuhusu namna Samsoni alivyopata mwanamke. Maandiko yanasema kwamba aliondoka, aliona mwanamke katika nchi ya Wafilisti, akamchukua baba yake, akamchukua na mama yake, wakamsindikiza kwenda kumposa huyu dada. Lakini njiani walipokuwa wanasafiri, maandiko yanasema ya kwamba wakafika katika shamba la mizabibu. Walipofika katika shamba la mizabibu, akaona simba anatoka mle shambani. Alipokuwa anatoka mle shambani, akataka kumrarua, akamshika yule simba akamrarua sasa na namna mtu anavyomrarua mwanambuzi, akamua akamtupa pale, kisha akaendelea na safari. Lakini maandiko yanasema kwa baba yake na mama yake hawakujua lile tukio. Wakaenda wakafika kwa binti. Walipofika kwa binti wakamaliza shughuli zote, lakini njiani walipokuwa narudi, Biblia inasema ya kwamba akageuka kutazama ule mzoga. Alipouona ule mzoga, akaona ndani yake kuna nyuki na ndani yake kuna asali. Akaenda akachukua ile asali, akampa baba yake, akampa mama yake, akawapa na marafiki. Lakini alitoa ile asali katika mzoga, ikiwa na tafsiri kwamba ya kama Mungu anaweza kutoa kitu kizuri ndani ya mtu hata asiyefaa, kwamba kile unachokiona hakifai, Mungu anaweza akatoa uzuri ndani yake. Haleluya! Ikafika siku ya harusi. Ilipofika siku ya harusi, sherehe yenyewe ilikuwa ni sherehe ya siku 7, lakini ndani ya siku ya kwanza akawapa kitendawili wa Filisti ambao ni wakwe zake hawa, akawapa kitendawili, lakini kitendawili chenyewe kinahusiana na kile kilichotokea, namna alivyoua simba na namna alivyotoa asali katika mzoga. Wale Wafilisti wakashindwa kutambua kile kitendawili, ikabidi wamwendee mke wake, kaambia, bwana, usipotuambia, usipombembeleza mme wako atuambie tafsiri ya hiki kitendawili, maana aliwaambia mkishindwa mtanilipa, mkishindwa mtanilipa, lakini mkiangua mimi nitawalipa. Kwa kama ameshindwa, akaenda kumshurutisha mke wake, kwa maana mbembeleza mmeo ili atuambie tafsiri ya hichi kitendawili. Yule mwanamke akambembeleza mme wake mpaka Samsoni akatoa siri. Hakuna mfupa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Haleluya! Hawa mama wakiamua Jumapili ijayo waume zao wote waje kanisani, ni kitu rahisi mchungaji. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. La, huyu mama akaenda akabembeleza Samsoni. Samsoni akatoboa siri, akamwambia kila kitu. Kwa hivyo akatakiwa kulipa Wafilisti. Akataka kuwalipa Wafilisti. Kwa akaenda akateka nyara, akapigana vita, akateka nyara, akaja kuwakabidhi wakwe zake. Hasira yake ikawaka. Ilipowaka, Biblia inasema akaondoka, akaenda kwa baba yake mzazi, akaacha mpenzi wake, akaenda kwa wazazi. Alipoenda kwa wazazi, baba mkwe akapata mwanya. Kuna watu wasiopendwa na wakwe zao. Ni basi tu imetokea umeolewa kwenye familia. Baba mkwe akapata mwanya, akamchukua mpenzi wa Samsoni, akaenda akamwozesha kwa mshenga. Hey, kanyang'anywa mke, kapewa mshenga. Kwa hivyo Samsoni alipoteza vitu viwili. Number one, alipoteza rafiki. Maana huwezi ukawa na mshenga ambaye sio rafiki yako. Kwa hivyo Samsoni akapoteza mshenga, lakini pia akapoteza mke wake. Nimekuja kukuombea Jumapili hii kabla sijaendelea, ya kwamba Mungu uliyemkimbilia Jumapili hii, Mungu uliyemkimbilia Jumapili hii, yeyote aliyekuzunguka ambaye ni rafiki mnafiki, Mungu akamchomoe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akamchomoe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akamchomoe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya! Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wapendwa, usichokithamini unaweza ukakipoteza kwa njia rahisi na nyepesi. Hasira inaweza ikakugharimu. Kuwa makini na hasira ulizo nazo, zinaweza zikakugharimu ukapoteza mpaka kitu cha thamani, kipawa cha thamani ulicho nacho, usipokithamini kinapotea. Elimu ulionayo usipoithamini unaipoteza. Thamini kitu ulicho nacho, thamini mme wako, thamini mkeo. Usipovithamini unavipoteza. Thamini mpaka maisha yako. Unajua watu hawajui. Mfano mwaka jana 2023, kwa mwaka mzima ukijaribu kugugo, kwa mwaka uliopita walikufa watu milioni 61. Achana na wale ambao wanakuja huku wanakufa huku bila kutoa taarifa, taarifa zifike hospitalini. Lakini dunia nzima watu waliokufa ni watu milioni 61 kwa siku. Katika kumbukumbu za mwaka jana, kwa siku moja masaa 24 walikufa watu 150,000. Imagine watu wangapi wanaokufa kama milioni 61 inaweza kukatika. Mwaka jana wamekatika kwa lisali moja watu 150,000 walikufa. Kwa lisali moja watu 6,611 walikufa mwaka jana. Kwa dakika moja, moja mbili mpaka unafika 60, dakika moja watu 100. Kwa sekunde wanakufa watu watatu. Sekunde watu watatu duniani. Uone jinsi Mungu anavyokupenda, amekuweka hai mpaka sasa. Mungu anakupenda. Haleluya. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Narudia tena, Mungu anakupenda. Wanangu, kama ujipendi, Mungu anakupenda. Kama ujipendi, Mungu anakupenda. Kama mume wako hakupendi, Mungu anakupenda. Kama marafiki hakupendi, Mungu anakupenda. Nasikia upendo wa Yesu juu yangu. Unasema Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Hawatakuweza katika jina la Yesu. Maadui zako hawatakuweza katika jina la Yesu. Mungu apigane vita vyako. Mungu apigane vita vyako. Mungu apigane Jesus, Jesus, Jesus. Sikiliza mpendwa, Samson aliponyang'anywa mke na baba mkwe, hasira yake hakuielekeza kwa baba mkwe, aliielekeza kwa Filisti. Alienda kwenye chanzo cha tatizo. Hujanielewa? Kimsingi yule aliyenyang'anya mke ndiye anayetakiwa kupambana naye, lakini yeye alielekeza hasira yake kwenda kwa chanzo cha tatizo. Watu wengi mnahangaika na matawi, nenda kwenye chanzo cha tatizo lililonalo. Usihangaike kukata miti majani ili ukauke, utachepua tena. Ng'oa mizizi, tatizo linaisha. Uking'oa mizizi ya tatizo, tatizo limekufa. Haleluya! Samson alichokifanya, huyu mtu alikuwa na neema ya ajabu. Wewe jaribu kukamata tu mbweha mmoja tu, mbweha. Huyu jamaa akakamata mbweha 300. Alafu akawakamata mkia kwa mkia, anafunga moto. Huu mwenge unaokimbiza huu. Mkia kwa mkia anafunga moto, mkia kwa mkia anafunga moto, mkia kwa mkia anafunga moto. Akaona hapa kilichopo ni kuelekeza hao mbweha kwenye mashamba ya ngano ya Wafilisti. Yaani umetabika, umeotesha ngano yako, unaamka asubuhi shamba lote limewaka moto. Jamaa alichokifanya, akaachia wale mbweha wote, akaingia kwenye mashamba, wakateketeza mashamba yote ya Wafilisti. Hakuhangaika na babu mkwe, alihangaika na chanzo cha tatizo. Ukienda kwenye chanzo, tatizo linaisha, wala halitarudia tena. Sio, mjanielewa? Ukienda kwenye chanzo cha tatizo, tatizo lako linakufa milele, wala halitainuka kwa mara ya pili. Na dawa yake ni moto peke yake. Dawa ya wachawi ni moto peke yake. Dawa ya waganga ni moto peke yake. Dawa ya chanzo cha tatizo lako ni moto peke yake. Nimekuja kutangaza kwenye chanzo cha tatizo lako, hicho chanzo kife katika jina la Yesu. Chanzo cha tatizo lako kife katika jina la Yesu. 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 Kife kwa jina la Yesu. Chanzo cha ugonjwa wako, washa moto Roho Mtakatifu. Chanzo cha tatizo lako, waliwasha moto Roho Mtakatifu. Sema moto, sema moto, sema moto kwenye chanzo cha tatizo langu. Sema moto, sema fire, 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 fire. Sema kauka, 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 kauka. Ratakapa, resekete, ratalapa, ratatakapakata, kaskata, ratalapanda, lekesekete, sakata, ratakapo, lesekataya, lerosatalapa, lekeseketia, rasakatalapa, repepepeke, lesekete, leseketia, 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 zeketea, sakata, rata, leke, rata, saka. Kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Nataka utamke chanzo cha tatizo lako, kauka.
Cha tatizo langu kauka. Isa mara moja unasema chanzo cha tatizo langu moto, chanzo cha ugonjwa wangu moto. Dawa yao ni moto peke yake, dawa yao ni moto. Chanzo cha tatizo langu fire, moto. Mara saba miti itakauka, mibuyu itakauka, miti itaanguka, mibuyu itaanguka. Na mahali tulipokuwa tunaomba, ghafla mti uliokopa mbuyu mkubwa ghafla ukaanguka. Ulipoanguka, asubuhi yake wazee wa mila wakaenda pale kushangaa namna gani mti mkubwa waweza kuanguka kama mbuyu. Nikisema moja chanzo, kila moja na chanzo cha kitu kinachokusumbua, kitu kinachokutesa, kitu kinachokutabisha, kikauke, kikauke, kikauke. Ni kama swaskili, nasema kikauke. Ni kama mko tena, nasema kikauke. Nasema tena kikauke. Mara ya kwanza sema chanzo cha tatizo langu moto. Mara ya kwanza, mara ya pili, shakatakapakaraka, mara ya tatu, sapapapapapa, mara ya nne, shakayagatakapa, mara ya tano, sekete sata, mara sita, sata, ratalata, kayasakata, mara saba, chanzo, kaka, fire, fire, ratakapa, shata, ratakapa, leketekete, sata, rata, karatakapa, karatalata, sekete, kas, kas, fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, saka, karata, saka, kaskata, saka, karata, sekete, ratakapa, chanzo, fire, moto Yesu Kristo, fire, moto Yesu Kristo, karata kafa, saka, kata, ratakapa, fire, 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 catch fire, catch fire, catch fire, moto, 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 chanzo cha huo ugomvi, chanzo cha huo vita, chanzo cha hilo jambo, chanzo cha kansa, chanzo cha presha, chanzo cha kisukari, sata, karata, sakaya, ratakafa, ratate, sata, rata, karata, lata, leketekerete, sakafaya, sata, ta, sata, seke, ta, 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 sata. Nashangaa wewe usiomba isio sawa, mtu asiyejitambua, hii umekuja kufuata kanisani. Moto Yesu Kristo, kila chanzo cha hiyo vita unavyopitia, fire, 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 chanzo cha vita, fire, kauka, kauka, sema kauka, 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 sema kauka, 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 ratalata, ratakafa, rashakatai, ratalata, leketekerekete, shakatai, ratalata, leketeke, shatalata, ratatakara, ratatakapa. In Jesus' name. In Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi unapokaa. Biblia inasema ya kwamba Hasira zao zikawaka, wakasema huyu kijana tunataka tummalize, afe kabisa, asionekane. Biblia inasema Waisraeli walikuwa wako chini, walikuwa wanatawaliwa na Wafilisti, maana Wafilisti walikuwa na nguvu juu yao. Kwa hiyo Wayahudi wakaogopa, ikabidi wamfuate Samsoni mahali alipokuwa amejificha katika pango, wakamfuata huko porini, wakamwambia, kijana, wewe unajua hao jamaa wanatutawala, kwa nini umeenda kuwachokoza? Haleluya! Kwa nini umekwenda kuwachokoza? Si unasikia maswali ambayo Pastor Clara alikuwa anasema, kwa nini huyu mama anatupiga piga anatusumbua? Kaambia sasa sisi tunakuchukua. Kaambia lakini nataka tuapie. Akasema lakini nataka mniapie kwamba nyinyi ndugu zangu hamtaniua. Akasema sawa. Akajitokeza, wakamfunga mikono, wakamfunga na miguu kama kiroba, wakambeba wampeleke kwa Mfilisti. Imagine watu wako ambao wangesimama upande wako ndio wanaokukabidhi kwa watesi, badala wasimame na wewe ngangari, wanakutoa kafara ili wao waendelee kuishi. Kwa maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 41 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba msiri wangu mtu niliyemtumaini, msiri wangu mtu niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ndiye aliyeinuka kinyume na mimi. Biblia unasoma inasema ndiye aliyeniinulia kisigino, ndiye aliyeinuka kuniangamiza. Katika Biblia habari njema. Baraka huyu ni msiri na mtu ambaye umemtumaini na mmekula chakula pamoja, yamkini amekuja nyumbani kwako akala. Huyu ni rahisi kukugeuka na akawa mwiba kwenye maisha yako. Zakaria 13 mstari wa 6 pale inasema ya kwamba mpendwa, majeraha haya kwenye mikono umeyatoa wapi? La yatajibu haya majeraha na makovu unayoyaona nimeyatoa nyumbani kwa rafiki yangu. Baraka rafiki anaweza akageuka akakutenda yaliyo mabaya. Majeraha umeyatoa wapi? Nimeyatoa kwa ndugu yangu. Majeraha umeyatoa wapi? Nimeyatoa kwa mpendwa mwenzangu tunaye sali naye, tunayekaa kitu kimoja na kitu kingine, ndiye aliyenijeruhi. Watu tunakula pamoja ndio waliogeuka na kuwa mwiba kwenye maisha yetu. Mathayo sura 10 mstari wa 36, Biblia inasema ya kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Kumbuka ya kwamba walishindwa kumkamata Yesu, walishindwa kumtambua Yesu ni nani miongoni mwa wanafunzi wake. Ilibidi Yuda atumike mtu wa karibu ambaye ni mtunza fedha, mtu wa karibu ambaye anatembea na mkoba wa fedha, mweka hazina wa kanisa, ndiye atumike kwa ajili ya kumsaliti Yesu. Asema yule nitakayembusu huyo ndiye. Maana hata wao wenyewe walishindwa kumtambua Yesu. Alikuwa anabadilika badilika sura. Baada ya wana sura ya Petro, sura ya Mathayo, sura ya Luka, walishindwa kumtambua. Ikabidi baba na yule akamwambia, bana, sasa nyinyi msipate shida, yule nitakayembusu basi huyu ndiye. Baraka mtu wa karibu ndiye anayeweza kukusaliti. Na kuna watu wana majeraha, watu wameumizwa, mioyo yao inavuja damu kwa sababu mtu wa karibu amekuumiza. Unatembea, uliamua kumpa siri yako, Ukamweleza, mpendwa, napitia moja mbili tatu, naomba unisaidie kunibeba kwenye maombi. Badala kubeba kwenye maombi, anakwenda kumwaga mpunga katika watu. Ukitembea watu anasema yule, kila mmoja anakunyoshea kidole. Hata katika vitu ambavyo hukufanya anakunyoshea kidole. Hawa ni watu wa karibu. Mtu wa karibu anaweza kakuuza, anaweza kakuuza, kakufanyia mabaya. Lakini Jumapili hii kwa Mungu tunayemtumikia, kabla bali ya kupata, Mungu apige msako katika marafiki zako wote, watu wako karibu wote, watu waliokuzunguka, akina Yuda waliokuzunguka, watu waovu waliokuzunguka, Mungu awafichue katika jina la Yesu. Mungu awafichue katika jina la Yesu. Mungu awafichue katika jina la Yesu. Amina yako nibariki. Mungu awafichue katika jina la Yesu. Hey, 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 hey. Haleluya. Bwana kwa sifa. Yule ulionekana naye tonge moja anaweza akageuka akawa sumu na mwiba kwenye maisha yako, mpaka ukashangaa, hivi kweli ni huyu? Hivi kweli ni mpendo mwenzangu? Unajua unaweza hapa kanisani unaomba, lakini wako wengine ni prayer points. Yani prayer point maana ni kwamba Mungu, yani anaomba badala mpiga mtu mwingine, anasema nampiga Ezekiel anguke. Yani wewe unasema sijui, inawezekana yupo kwenye kanisa X kule, anasema Ezekiel nampiga aende nyumbani. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema tutakulana sisi kwa sisi, tutatafunana sisi kwa sisi. Lakini watu mliokaa naye, yaani mnasali nao wote pamoja, lakini tunapigana humu kwa humu. Lakini kabla hujaona madhara, Mungu amfichue. Ijulikane unatembea na Mungu ambaye ni powerful. Ijulikane unatembea na Mungu ambaye ni timba. Ijulikane unatembea na Mungu ambaye ni zaidi ya wote. Sema fichua. Sema fichua. Sema fichua. Fichua. Sema fichua. Piga Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Jesus Christ. Bwana pewa sifa. Biblia inasema wakambeba. Walipokuwa hawana haya, wakambeba, wanampeleka kwa Wafilisti afe. Hawakujali Samsoni ana mama yake, hakujali Samsoni ana baba, hakujali Samsoni kanyang'anya mke, Samsoni kanyang'anya marafiki. Kasema sasa tunakwenda kukukabilisha kwa madui ili wakutende mabaya. Lakini maandiko yanasema walipofika kwa Wafilisti, Wafilisti wakapiga vigelegele. Ukifa katika dhambi na hapo nampiga shetani. Yaani ukifika pale shetani ni vigelegele. Na Biblia inasema ya kwamba anasema hey, Ezekiel, kumbe na wewe ulishindwa kama mimi nilivyoshindwa. Ndio babu yako shetani atakuwa anakuuliza, hivi na wewe umeshindwa kama na mimi nilivyoshindwa? Kitanda chako kitakuwa ni mavumbi na blanketi lako litakuwa ni siafu. Kumbe utaishi maisha magumu. Na jamaa wakapiga vigelegele kwamba sasa mchezo maisha tumemaliza. Lakini wakati anakabidhiwa kwa Wafilisti, Biblia inasema Roho Mtakatifu akaja juu yake. Hicho ndo kitu nachokipenda. Roho Mtakatifu akaja juu yake. Alipokuja juu yake akawa na nguvu za tofauti na zile za mwanzo. Power ikaingia ndani yake. Power ilipoingia ndani yake, my God, alikuwa anaona Mfilisti kama mtu mmoja. Macho yake akafunguka, akaona taya ya punda, mfupa wa taya ya Hapa akauona mfupa, sijui ule mfupa ulitokea wapi, lakini macho yakafunguka, akaona mfupa wa taya, akashika ule mfupa. Mfupa mmoja unaua watu 3,000. Hey. Mfupa wa taya ukawa watu 3,000. Mtu mmoja anapiga watu 3,000. Hii ni neema ya ajabu. Hii ni neema ya ajabu. Bwana po sifa. Roho Mtakatifu alipokuja juu yake, maandiko yanasema cha kwanza, kamba zilizomfunga zikakatika, zikaanguka chini. Kila kilichomfunga kikakatika, macho yake yakafunguka. Wapenda, Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, iwe ni laana iliyomaliza karne na karne, huwa inakatika. Hujanielewa? Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, unatembea na mafuta na power, hakuna laana itakayokuweza. Hakuna laana itakayokuweza. Hakuna kamba itakayokuweza. Hakuna ugonjwa utakayokuweza. Hakuna laana itakayokuweza. Hakuna laana itakayokuweza. Hakuna laana itakayokuweza. Unaye Roho Mtakatifu, unaye Roho Bwana juu yako, unaye Roho Bwana juu yako. Kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, laana zinakatika, zinakatika, katika, laana, katika, kamba, katika, laana, katika, kamba, katika, laana, katika, kamba, katika, laana, katika, laana, katika, laana, katika, laana, katika, laana, katika, kamba, katika, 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 laana, katika, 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 laana uko, katika, katika, juu yangu, katika, juu ya watoto, katika, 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 sema katika, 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 laana, katika, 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 kwenye miguu, katika, kwenye mikono, katika, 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 kila laana ya kutosa, kila laana ya umaskini, katika, katika, kata, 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 sakata, kata, kata, katika, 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 laana, laana, katika, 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 in Jesus' name. Shakara baba shakaya. Piga maneno kwa dakika moja. Sepopo yakataya. Zeketeka parata. Magade pokosayakate. Lipopo yadeka parata.
Zipalarate, hata kama ni makufuli na makomeo yamewekwa juu yako, Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, kila kitu huwa kinaanguka. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu na maisha yako yakabaki jinsi yalivyo. Kila laana zinakatika. Haleluya. Lakini sehemu ya mwisho, Biblia inasema baada ya Samson kuwa watu 3,000 ameshinda vita, akaondoka anaelekea nyumbani, amefanya kazi kubwa ya kivita. Maandiko yangu anasema akafika mahali akaona kiu kikuu sana, akaona anataka kufa kwa kiu aliyoisikia. Akamlilia Bwana akamwambia, Mungu, uliniokoa na watu 3,000, huwezi ukaniacha kiu kikaniua. Kama Mungu umeniokoa na watu 3,000, usiache kiu kiniue. Hivyo najua ya kwamba watu wakuu vitu vidogo vidogo ndivyo vinavyowaua, sio vitu vikubwa, vitu vidogo vidogo. Inawezekana wachawi wakakuua, lakini hasira unayo, hasira unayo. Watu wakubwa vitu vidogo vidogo ndivyo vinavyomaliza, sio vitu vikubwa. Lakini Biblia inasema Samson akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, kama uliniokoa na wale watu, huwezi ukaniacha kiu kikaniua. Na Biblia inasema kwamba Mungu akafungua baraka baada kuwa wale watu, alichukua mfupa akautupa, akadhani umemaliza kazi, akautupa. Lakini bado Mungu akatumia mfupa ule ule akatengeneza tundu kwenye ule mfupa, ukatoa maji, akanywa maji na kiu kikaisha. Imagine tundu linatokea, maana ule mfupa kwa mfupa wa kawaida, ili ilikuwa ni kitu kingine. Mungu akatoboa tundu kwenye ule mfupa, mfupa ukatoa maji, Samson akanywa, kiu kikaisha. Aliyemwokoa vitani amemwokoa na kifo cha kiu. Daudi anasema Mungu yule aliyeniokoa na simba na dubu, huyo Mungu ataniokoa na huyu Goliati. Yeye ni jana, leo na hata milele. Aliyekutoa leba hawezi kuacha mtoto wako akafa na miaka 3 4, atampa uhai katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu alikutoa pale, hata hapa atakutoa. Hata hapo unatoka mwanangu, hata hapo unatoka tu, hata hapa unatoka, hata hapo unatoka, unatoka, unatoka. Sema natoka, sema tena natoka. Haleluya, Bwana apewe sifa. Samsoni akalia akamwambia Bwana, kama umeniokoa hata hiki kitu hichi hakitaniua, Goliath hataniua. Kama uliniokoa na simba na dubu, Goliath ni kitu gani? Goliath ni kitu gani? Nataka twende mbele za Bwana. Lakini nataka kutambua mwanangu, Mungu aliyekuponya na UTI sugu, presha itapona, kansa itapona, kansa itapona, kansa itapona. Kama Mungu akakuacha uaibike wakati unaanza maisha, hata sasa Mungu atakupa hela, utalipa kodi. Atakupa hela, utachanua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana.
Sifa. Kama mimi Alex Mungu hakuniacha nife, nikawa na kunywa uji, binamu yangu ameondoka, ameenda kufanya kazi Pepsi, Apostle Mwita ameenda kufanya kazi Pepsi, sina breakfast, sina lunch, hajanachia hela breakfast na lunch, la koroga uji na kunywa. Kama sikufa kipindi kile na sikurudi kijijini, sasa ndio tarudi kijijini sasa. Shetani ni mwongo na pachi imetoboka katika jina la Yesu. Pachi imetoboka kwa jina la Yesu. Hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo. Mungu wako yu hai. Haleluya. Kama Mungu alikutoa pale ulipotoka, ni leo, ni leo. Hey. Utauona wokovu wa Bwana. Mwanangu, utauona wokovu wa Bwana. Usiogope, utauona wokovu wa Bwana. Nataka twende mbele za Bwana. Tapiga magoti yako chini, kila mmoja atashuka chini. Tutamlilia Mungu wetu aliye hai. Bwana onekana, Bwana onekana, Bwana onekana tena, Bwana fanya tena. Somali tunasema Bwana fanya tena, Bwana fanya tena, Bwana fanya tena. Ulinisaidia mwaka jana, Bwana fanya tena. Uliniponya miaka iliyopita, Bwana fanya tena. Ulinipa mtaji kidogo, Bwana fanya tena. Ulinipa kazi na maisha yangu yalikwenda vizuri, Bwana fanya tena, fanya tena, fanya tena. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nakuamini wewe, nakuamini wewe, naamini nguvu zako, naamini ukuu wako. Jumapili ya leo, Jumapili ya leo, mbingu zinisikie, mbingu zinisikie, mbingu zinisikie, mbingu zinisikie, mbingu zione machozi yako, mbingu zinisikie, mbingu zione machozi yako. Bwana fanya tena, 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 Bwana nipe kicheko tena, Bwana fanya tena, Bwana nipe kicheko tena, Bwana fanya tena, Bwana fanya tena, Bwana fanya tena. Shuka kila mmoja mwanadamu, lenda kwenye magoti yako, anza kuongea na Mungu wako. Ondoa sanamu, weka pembeni, usione mavazi uliyovaa, hivyo ni vitambaa tu, vitambaa vinachakaa, vitambaa vinachakaa, makeup zinaondoka. Mwanadamu shuka chini, anguka mbele za Bwana. Bwana fanya tena, na kulilia Alfa na Omega siku ya leo, na kuja mbele zako, fanya tena, fanya tena, fanya tena, fanya tena, usiniache niaibike. Fanya tena, fanya tena, fanya tena, usiache nikaibika kwenye hii ndoa. Fanya tena, fanya tena, fanya Te ke te ke pa soto pa le ke te ke pe se te pa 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 le te ke se le ke te ke po roto pa ya te ke pe se ke te ta rata pa kato so pa le ke le se te ke le kataya ropo po po to ko po le ke te ke pe. Imekuwa Bwana mtu akuzunguka zunguka katika mji huu, watu Bwana mabwana wananiona kama sieleweki. Baba, naomba fanya tena Baba, fanya tena. Umewahi kufanya kwenye maisha yangu, fanya tena Yesu, fanya, fanya Baba, fanya. Kama kuniacha kama ulinisaidia nikamaliza shule, hautaniacha mtaani nikiwa na shughuli bila kazi. Huwezi Baba, huwezi Baba, huwezi kabisa. Kama ulinisaidia nikamaliza shule, huwezi ukashinda kunipa kazi. Fanya tena Baba, fanya, fanya. Kama ulinisaidia nikapata kiwanja, huwezi kuniacha nikashindwa e Bwana kujenga. Fanya tena Bwana, fanya tena. Sata karatapo leketekepo sata ratapopo papa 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 shekete kapara sete papa ropo popo popo sete papa se pateka riko tusiki risu tupikapa pipoposi leketiki piti liko purikiti sutu tutu papa seke payatalapo. Parataka parataka payakata Sikiteke kapara katakapara sikiteke katakapara takapara parataka katakapara parataka sikiteke pisu Fanya tena, fanya tena, fanya tena, fanya tena, fanya tena. Alfa Papa Soto Legete Kasaya Palekrate Para Power Satakapaya Legrakatakapara Sitekepia Lebrapa Soto Labra Legete Kaparata. Fanya tena Alfa and Omega, wewe ni Mungu wa ajabu. Pete pasoto legrate kapaya shekete ikarata labra lebraba soto labraga. Fire tena Alpha and Omega. Take the blessings of God. Shayapato talabria Shakata. Take the power, the glory in Jesus' name. Shabalakarakata kapara. Takla parosataya ratakapa. Takla every yoke and every power that is holding your back.